Ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zina upeo. Upeo manake zina malengo. Baadhi yake yamejulikana, baadhi yake hakujulikana. Na mwenye mimi siku zote husema ibara hii, imani ikikita katika mioyo huwa huna haja ya kuulizia kwa nini Sheikh, saumu ina faida gani? Ina faida kwa wewe umejibu maamrisho ya Mwenyezi Mungu, haitoshi hiyo ni faida? Sasa si makosa kujua faida yake, lakini mwenye imani yeye huamini kwamba Mungu haamrishi jambo ila ndani yake kuna nini? Kuna faida. Na Mungu hakatazi jambo ila ndani yake kuna nini? Madhara. Hiyo lazima tuwe nayo katika kuamini kwetu. Lakini hii faida yapatikana vipi? Hakuna ibada haina faida. Lakini pengine mtu anaweza kusema mbona mimi sijaona faida yake? Nitakwambia kwa nini hujaona faida yake. Saa nyingine wewe waambiwa wapewa dozi, ukaambia bwana hizi tumia kadhaa kadhaa kadhaa, ukatumia utakavyo wewe, utapata yale malengo yaliyowekwa. Makosa kwenye ile dozi, makosa ni utumiaji wako. Makosa ni wapi? Utumiaji wako. Ukiona wewe hujapata faida ya saumu, jua makosa hayako kwenye saumu, makosa yako kwa mfungaji. Lakini haiwezekani ufanye usipate natija. Ibada yoyote. Niliwahi kutoa kisa hapa. Siku moja kulikuwa kuna mjukuu akimuona, kila siku humuona babu yake asoma Qur'ani. Kila siku ule babu shika mswafu akasoma Qur'ani. Na ibtu kuwa na wewe faida. Yule mjukuu alimuuliza swala zuri sana, babu, we kila siku soma Qur'ani, wafahamu lolote ngaa katika Qur'ani? Ngaa ukikwambia hela nifasiria na mimi inna atainaka al-kauthar utanifasiria? Mwanangu, mimi sielewi chochote, husoma tu Qur'ani lakini sielewi hunena nini. Haya, hiyo idha jaa nasrullah hata sisi ni nini? Ni nini? Zitu gani? Mi husoma tu, waraita nasa dukhuluna fi dinillahi afwaja nini? Sielewi maelezo gani, mi sielewi. Akamwambia babu, basi faida gani wewe wasoma Qur'ani siku zote na huelewi chochote? Akamwambia mwanangu, wataka kujua faida yake? Akamwambia ndio babu, nataka kujua. Uko tayari? Akamwambia eh. Akamwambia umeona lile pakacha? Hapa tuna kazi kuelimishana pakacha. Mwajua pakacha? Haya, nitawaelezea kitu kingine mtakielewa. Pakacha ni lile la kutilia maembe au kuku. Si la kuku utwa tundu sana, la maembe ndio tuliwa pakacha. Au kikapu tuseme, mkiona kile kikapu, kikapu nafikiri tukijua. Kikapu kile kikapu kilikuwa kimetiliwa makaa. Kawaida kikapu kikitiwa makaa kitakuwa rangi gani? Kila mmoja hiyo, hakuna tofautiana. Manake hata wazungu makaa yao meusi. Sema makaa ya kizungu haya meupe. Makaa, kikapu kimetiwa makaa. Akamwambia umekiona kile kikapu? Mwaga yale makaa. Akamwambia sawa babu. Akamtukua mpaka pwani. Akamwambia mimi nataka nikupe faida ya mimi kwamba ile Qur'ani nisomao ina faida, umekubali, nataka uteke maji hapa pwani kwa hichi kikapu uyamimine huku juu. Ah babu, tumekubaliana, sitaki ukatae. Kijana akaanza tia kikapu kwenye maji, akitoa mpaka akifika juu maji yote yamefanya nini? Yamemwagika. Akarudi tena mara tatu, mara ya 10, mara 20, mara 30, mara 50. Ah babu, mmechoka wala sioni maji ya kuyateka. Akamwambia wakumbuka hichi kikapu tulipotoka nacho nyumbani? Akamwambia eh. Kilikuwa vipi? Cheusi kwa makaa, sasa cheupe. Kwa nini umekuja kukifua? Akasema lakini kule kutekateka maji chajisafisha cha yenyewe. Akamwambia ndio hii Qurani, mimi sielewi, lakini ina kazi yafanya kwenye moyo wangu bila mimi kuelewa. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa, tena hii ni ma huwa minal Qur'ani, si mini ya tabiidhi, yani si baadhi, mini ya tanwii, yani tumeteremsha katika Qur'ani tofauti tofauti ma huwa shifa. Kuna aya ni za kwa kuumwa na magoti, Kuna aya za kusafisha, kukuondosha chuki. Moja katika aya ambayo ukiishikilia Mungu kujalia usiwe na chuki ni rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ukiwa wewe wajiona una tabia chuki chuki sana, kuchukia watu, shikilia hii aya. Mungu kujalia wewe hata ukakosana na mtu humchukii. Utakosana, waweza kukosana na mtu, lakini huwezi kumwekea chuki. Yani utakuwa kama mtoto mdogo. Siona watoto wadogo waweza kukula na mangumi akalia, akiingia ndani akitoka umwita mwenzake toteze kama sio. Ushawahi kuona watoto wewe kwambia mimi nimeteta naye yule, labda watoto wa kisasa, lakini si zamani ulikuwa ukitiana ngumi na mwenzako vizuri, tena mwaweza mkatukuana mkaenda na nde mkakulana, ule ashindwa akamwambia tero, manake mmeshindwa bwana, basi tosha kichapo ulionipa. Wakarudi utia story makini, kwisha, imemalizika, hakuna kuendelea. Sasa ona, hii ni moja ya kuondosha. Kuna lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, kichwa cha kuuma ukaishika kile kichwa ukasoma lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mpaka mwisho suratul Hashr, kichwa kitaondoka.